Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa taarifa ya matukio ya vifo vya watu wawili ambao ni mtu na mke wake vilivyotokea siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024 na tarehe 30 mwezi wa 9 2024 katika wilaya za Ilemela na Nyamagana katika mkoa wa Mwanza. Ni kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 4 na dakika 45 za usiku katika mtaa wa Nyamhongolo wilaya Ilemela, kuna mwanamke aitwaye Rausa Mohamed, umri wake ni miaka 36, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongolo. Huyu alisukumwa na kuanguka kwenye sakafu kisha kujeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Matendo hayo yalifanywa na mume wake aitwaye Dalvinus Nkabatina ambaye ana umri wa miaka 46, kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongolo. Baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na marehemu Rausa Mohamed kukuta ujumbe mfupi wa kimapenzi kwenye simu ya mume wake wakiwa kwenye klabu yao ya pombe. Baada ya tukio hilo, majirani walifika kwa ajili ya kutoa msaada na hatimaye taarifa zikafika kituo cha polisi na mgonjwa alichukuliwa na kupelekwa kituo cha afya cha Igoma. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, alifariki dunia. Mtuhumiwa baada ya tukio hilo alikimbia na jitihada za kumtafuta zilianza kufanyika mara moja. Marehemu Rausa Mohamed aliacha mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja. Jeshi la polisi likiwa linaendelea na msako wa kumtafuta mtuhumiwa Delvinus Nkabatina kwa kushirikiana na wananchi, lilitoa taarifa sehemu mbalimbali ili akionekana aweze kukamatwa. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana, zilipatikana taarifa kuwa huyo Dalvinus Nkabatina ameonekana akiwa anakunywa pombe katika baa ijulikanayo kwa jina la Ndama Bar. Jeshi la polisi lilifika katika baa hiyo na kumkuta mtuhumiwa mwili wake ukiwa umedhoofu na alikuwa katika hali ambayo hajiwezi. Jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wahudumu wa baa hiyo kuwa Delvinus Nkabatina alifika katika baa hiyo akiwa ameshika bahasha ya rangi ya kaki na kuagiza pombe aina ya konyagi, chupa kubwa yenye ujazo wa miligramu 750. Kisha alimeza vidonge ambavyo idadi yake haikuweza kufahamika kwa kutumia pombe aliyokuwa ameagiza, yani konyagi. Ndipo mwili wake ulianza kudhoofika, ikawalazimu wahudumu watoe taarifa katika jeshi la polisi. Askari wetu walifika na kumfanyia upekuzi katika maungo ya mwili wake na walifanikiwa kukuta mabaki ya dawa aina ya metronidazole na mabaki ya pombe aina ya konyagi kwenye chupa. Pia alikutwa akiwa na karatasi yenye ujumbe usemao, "Shetani ameanza kuniita, ewe Mwenyezi Mungu, roho yangu na ikabidhi mikononi mwako." Karatasi hiyo pia ilikuwa na maandishi mengine yanayoonesha majuto ya kitendo cha kumuua mke wake alichokifanya na kuwa amefanya maamuzi ya kujiua na angependa mwili wake usipelekwe kwao Karagwe bali uzikwe mkoani Mwanza. Delvinus Nkabatina baada ya tukio hilo aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Sekou Toure. Hata hivyo alifariki dunia wakati anaendelea kupata matibabu katika hospitali. Chanzo cha matukio haya yote ni wivu wa kimapenzi, kwani inadaiwa mwanamke Alikuwa akimtuhumu mume wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengine, na mume wake aliamua kujiua ili kukwepa mkono wa sheria baada ya kufanya maamuzi yasiyofaa kwa kumshambulia mke wake na hatimaye kumuua. Aidha, jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kuwa tarehe 1 mwezi wa 10 tumewafikisha mahakamani watuhumiwa Robert Kabota na wenzake watatu ambao walihusika katika swala la mtumbwi uliozama kule wilaya ya Ilemela. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani na kusomewa makosa yao baada ya maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa mashtaka kwamba washtakiwe. Utakumbuka kwamba jalada hilo lilipelekwa kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka kwa ajili ya mwongozo wa kisheria, na sasa maamuzi yametoka na wameweza kushtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Ilemela. Kufuatia tukio hili la watu wawili kupoteza maisha, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba inapotokea changamoto zozote katika ndoa, katika mahusiano ya aina yoyote, ni vema wakazimaliza kwa kushirikisha ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia na taasisi za kidini kwa ajili ya kupata ushauri nasihi, kuliko kujichukulia maamuzi mengine ambayo yanaishia kuleta madhara makubwa ya watu kupoteza maisha. Tukio hili ni la kusikitisha, ambapo wanandoa hawa wameacha mtoto mwenye umri mdogo ambaye hana hatia yoyote akiwa anataabika na hana msaada wowote. Ni jambo la kujifunza kwa wanandoa wengine ambao wamebaki. Changamoto zikijitokeza, basi wanashauriwa kuzimaliza kwa kushirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa ushauri na si.